Karibu katika mfululizo wa masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 28 na kichwa cha somo kinasema kwa njia zisizotarajiwa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tusaidie tukaelewe somo hili muhimu kwa njia zisizotarajiwa. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Kwa njia zisizotarajiwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na ule mstari wa 12, Matendo 2:12 anasema, wakashangaa wote wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Mitume baada ya kupokea nguvu kutoka juu na namna utendaji kazi ulivyo, hawakutarajia jinsi walivyokuwa wanatenda. Kwa hivyo wakashangaa kwamba haya mambo maana yake nini? Tunapaswa kuomba kwa ajili ya umwagaji wa Roho kama tiba ya nafsi zilizougua katika dhambi. Kanisa linahitaji kurejeshwa. Kwa nini basi tusijinamishe mbele za kiti cha enzi cha neema? Sisi kama kanisa tunahitaji kurejeshwa. Mioyo ambayo imevunjika, roho yenye kutubu ambayo inatoa sala ya dhati ili kwamba Roho Mtakatifu apate kumiminwa juu yake kutoka juu. Roho hiyo itapatiwa unyenyekevu na nguvu kutoka juu. Hebu tuombe kana kwamba ni wakati wa mwisho. Hebu tuombe kwa bidii, mioyo yetu iweze kuchangamka katika maombi ya dhati ili tuweze kupokea furaha na amani kutoka juu. Watu wengine wamemtendea Roho kama mgeni asiyetakiwa, hukataa zawadi bora, hukataa kukubali kuipa na kuipa kisogo na kuihukumu kuwa ni ushupavu wa dini. Wakati Roho Mtakatifu anapotenda kazi katika maisha ya wakala wa mwanadamu, wakati fulani anaweza akatenda mambo yasiyotarajiwa kwa njia zisizotarajiwa. Kwa hivyo hatupasi kumpangia Roho kwamba atende kwa namna gani. Yeye mwenyewe atatenda kwa kadri mapenzi yake yalivyo. Kwa hivyo usije ukashangaa kwamba amekutumia kwa namna iliyo tofauti na ulivyozoea. Roho atatenda kwa njia zisizotarajiwa wakati fulani. Mitume walishangaa namna ambavyo anafanya kazi, na hata ukiangalia historia nyuma hapo, Wayahudi walikuwa wamejiandaa kumpokea Masihi kwa akili zao, wakiweka kwamba atakuja akiwa na nguvu, akiwa ni mkuu, akiwa mwenye mamlaka makubwa sana. Kristo alipozaliwa katika zizi la ng'ombe, wengi hawakumpokea. Kristo alipoonekana anaishi maisha ya kawaida tu, wengi hawakumpokea. Kwa nini? Kwa sababu alikuja kwa njia zisizotarajiwa. Na Wayahudi wengi walikataa kumpokea Kristo kwa sababu alikuja tofauti na matarajio yao ambayo walikuwa wameyaweka. Mawazo ya wanadamu wenye kikomo yalichukuliwa kwamba hayawezi kukosea. Ndugu zangu wapendwa, Roho wa Mungu hatumpangii cha kufanya. Anaweza akatupitisha kwa njia zisizotarajiwa. Na hata vitabu vinaeleza vizuri ya kwamba kazi ya Mungu itafungwa tofauti na kanuni ambazo zimezoeleka. Itafanyika kwa njia ambayo ni utaratibu ambao yawezekana ukawa ni nje ya vile ambavyo wanadamu wameupanga. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu atatenda kazi kulingana na mapenzi yake na kile ambacho anakiona. Kwa hivyo kuna hatari kubwa kwa kanisa ikiwa limeweka mipango fulani ambayo linaona kwamba Roho apite hivyo. Kwa hivyo Roho wa Mungu atatenda kwa namna anavyoona yeye ni vyema. Kwa hivyo wakati fulani mambo yanaweza kafanyika isivyotarajiwa. Tunapaswa kuwa makini sana kuanza kupingana na kile ambacho Roho anaweza akatuongoza katika njia hiyo isiyotarajiwa.
Baadhi ya watu wamekuwa wakimpangia Roho wa Bwana ili aweze kufanya kile wanachotaka wafanye wao. Ndugu zangu wapendwa, Roho wa Mungu ndiye anayetuongoza, sisi hatumuongozi. Kwa hiyo tusikie sauti yake, tutii sauti yake. Wanadamu wenye kikomo, wenye dhambi hawapaswi kumtumikisha Roho Mtakatifu atakapokuja kama mkaripiaji wakati mwingine kupitia kwa wakala yoyote wa kibinadamu ambaye Mungu atamchagua. Ni nafasi ya mtu kusikia na kutii sauti yake. Kwa hivyo tusipangie wala tusiweke utaratibu wetu. Yeye mwenyewe Roho atatupatia namna ya kufanya na atatuongoza katika njia iliyo njema. Je, unapata somo gani la vitendo kupitia somo hili? Kulingana na somo hili, Roho Mtakatifu anafanyeje kazi? Ni nini dawa ya nafsi ya mgonjwa wa dhambi? Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho kwa maisha yako na kanisa. Ombea watu wengine. Omba kwa ajili ya uinjilisti, uweze kuwa na mguso, watu waje kwake Kristo, walitukuze jina lake. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa neno hili, tusaidie tukalifanyie kazi sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu, amen.